Kwa majina naitwa Angela Banzi, ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Tumefanya siku hii ya mtoto wa Afrika kwa kushirikiana na wenzetu shirika la Sawa. Kama halmashauri tunaendelea kuwashukuru sana kwa yote wanaoyafanya katika halmashauri yetu, ikiwemo na hili tukio la leo kwa ajili ya watoto wetu. Lakini sambamba na hiyo, maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa Afrika yenye kauli mbiu mtoto ni malezi, ambayo yanatakiwa yaanzie katika ngazi ya familia. Hivyo sisi pia kama wataalamu wa ustawi wa jamii tunaendelea kulisisitiza hilo kwa wazazi kwamba kuzingatia swala zima la malezi pindi mtoto anapokuwa tumboni, yani miaka 0 mpaka 8 kama mwongozo wa serikali wa malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto unavyosisitiza. Hivyo basi tunawasisitiza wazazi na kuendelea kuwaasa wote, baba na mama, wazingatie swala zima la malezi, kwa sababu kutokana na malezi ndipo tunapoweza kuandaa watoto wema wa sasa na hapo baadaye, na taifa letu kuendelea kuwa bora zaidi kwa kuwa na watu ambao wanakubalika katika jamii na taifa kwa ujumla. Ni waase wazazi, nitoe wito kwa wazazi kuendelea pia kusimamia swala zima la ulinzi na usalama wa watoto, hususani kuhakikisha kwamba wanawaepusha na vitendo vya ukatili wa kijinsia, ukatili wa aina yoyote ule. Lakini pia na kwa watoto wetu kuendelea kujitambua, na pale wanapofanyiwa kitendo ambacho sicho, kuwa wepesi wa kutoa taarifa hizo wakiwa nyumbani, shuleni na mahali popote pale. Asi mara mimi baada ya kusema hayo, niendelee kushukuru shirika la Sawa kwa ushirikiano huu wanaoonyesha baina yao na serikali kwa ujumla, hususan ya halmashauri ya wilaya ya Mvomero. Asante.
Kwa jina naitwa Leonora Felix Ngowi, afisa tathmini na ufuatiliaji wa miradi ya Sawa Wanawake Tanzania, shirika ambalo liko Morogoro, linalojihusisha na masuala ya kupambana na kuhakikisha mtoto anajua haki zake na anajua jinsi ya kujisimamia iwapo anakumbana na changamoto zinazohusiana na masuala ya ukatili. Tunapambana katika kuhakikisha mtoto analindwa, kwanza anakuwa na malezi na makuzi bora, afu baadaye anakuwa na elimu ya msingi yenye ubora na yenye kiwango, na pia kuweza kuwa katika mazingira rafiki ya kujifunzia na kufundishia. Ili kumlinda huyo mtoto, tunamjengea uwezo wa kujitambua, kufahamu haki zake na jinsi ya kuzisimamia. Na tunafanya kazi hasa katika wilaya ya Mvomero na Mufindi kwa kidogo. Lakini kwa wilaya ya Mvomero tumekuwa hapa toka mwaka 2018 mpaka sasa hivi, na tunaendelea iwapo tutapata hiyo fursa ya kuendelea. Lakini katika kufanikiwa huku tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali kwa karibu sana, wanashirikiana na sisi, ndio maana unakuta ile miradi yetu inakuwa inaendelea na kuwa na kuendelevu ambao usiokatika. Tumefika hapa, tunashukuru na tunafurahi sana sisi kama shirika la Sawa kuona jinsi ambavyo jamii, tunashukuru kwamba hata pamoja na yote jamii imejitokeza katika kuhakikisha wa kweli watoto wao wameelewa na wanajua haki zao na wazisimamia, na wametuahidi hapa kwamba watakuwa wanaenda kusimamia watoto ili waweze kufikia ndoto zao. Tunashukuru sana halmashauri ya wilaya ya Mvomero kwa ushirikiano waliotuonesha sisi kama Sawa, kwa maana sisi wenyewe tusingeweza bila wao. Na tunawashukuru watoto wenyewe kwa utayari wao na jinsi ambavyo walikuwa wamejitahidi katika kuhakikisha wanafikisha ule ujumbe wa masuala ya haki za watoto na jinsi wanavyotakiwa kuwajibika ili kuweza kujilinda na kujiepusha na mambo yanayohusiana na ukatili kwa watoto. Pia tunaishukuru jamii hii ya kata ya Dakawa, kijiji cha Sokoine, kitongoji cha maili 18, jinsi ambavyo walikuwa na utayari, wamejitokeza kwa wingi kama unavyowaona na wamefuatilia kwa karibu sana hii siku ya mtoto wa Afrika. Wengine walikuwa waijui, wamekuja kuijua hapa. Hivyo tunaamini kwamba kutokea hapa sasa Watoto watakuwa wanaendelea kulindwa na kupewa haki zao kwa jinsi ambavyo wanastahili na pia kuwasaidia watoto wao kuweza kufikia ndoto zao. Tunashukuru sana sana na tunaamini kwamba tutaendelea kushirikiana ili kuweza kuendelea kufanya miradi kama hii kwa miaka ijayo kwa ajili ya watoto wetu.
Kwa jina naitwa Neema Noha Benjamini, ni mkazi wa maili 18 kwa Wagogo. Kwanza kabisa tunashukuru shirika la SAWA na uongozi wa halmashauri ya wilaya Mvomero kwa kutuletea tukio katika tawi letu la kwa Wagogo. Pia katika shughuli ya tamasha tumejifunza vitu vingi mbalimbali, hasa kuhusiana na malezi na makuzi ya mtoto. Katika malezi na makuzi ya mtoto tumejifunza malezi ya kidemokrasia ambayo kumlea mtoto katika maadili mema kwa ajili ya kumsikiliza, kumpa haki yake na vitu vingine mbalimbali. Pia tunashukuru shirika la SAWA kwa kushirikiana na halmashauri kutuletea hili tukio katika kitongoji chetu cha kwa Wagogo. Tunasema asante sana, Mungu awabariki.
Kwa majina ninaitwa Lecho Daudi Mapenza. Kwanza nitoe pongezi zangu za shukrani kwa shirika la SAWA. Wamekuwa kipaumbele kwa ajili ya mtoto wa maili 18. Na nitoe shukrani zangu kwa ajili ya serikali pia kwa sababu ya kuwapa ruhusa watu wa SAWA kushirikiana nasi. Ninashukuru sana sana, na leo nimeona ni siku ya tofauti sana. Sisi tunashukuru na tunawaombea Mungu awabariki sana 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 kwa ujio wenu. Tumekuwa na furaha na ninadhani kwa wazazi wa maili 18 kuanzia sasa tumebadilika kwa ajili ya malezi, kwa sababu tumejifunza malezi sikivu, tumejifunza malezi huria, tumejifunza pia malezi ya mabavu, na tumeona hasara ya malezi pia malezi ya mabavu na malezi huru, walivyokuwa wanakuwa watoto kati ya malezi huru na malezi huria. Tumeona faida ya malezi huria na malezi huru na malezi ya mabavu. Kwa kweli tumejifunza vitu vingi. Kama wazazi tunashukuru, kuanzia sasa tumebadilika. Tunashukuru kwa elimu hii, asante sana.